Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hapa pembeni yangu ninaye shabiki wa klabu ya soka ya Yanga akiwa na haya ya kusema juu ya kifo cha Hanspope Zakaria. Kwa habari yako kiongozi?
Bwana salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema. Kwanza bwana, habari ya tumeshitushwa na msiba wa kiongozi wa mpira. Achilia mbali kwamba mimi ni shabiki wa Yanga, lakini Hanspope ni kiongozi wa mpira, alikuwa kiongozi wa mpira ambaye amefanya klabu ya Simba mpaka imefikia hapa ilipofikia. Ana mchango wake. Ni mtu ambaye ni shupavu na alikuwa ana uhakika na viongozi wenzie, na kwenye maamuzi alikuwa ni mtu ambaye yuko makini sana. Kwa kweli klabu ya Simba imepata pigo kwa kuondokewa na kiongozi kama huyo.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema yapo Hanspope aliyafanya ambayo yalikuwa ni kwa upande wa upinzani, kwa upande wenu klabu yenu ilikuwa kama chokochoko hivi. Wewe unalizungumziaje juu swala hili?
Ni kweli kabisa kwenye mpira kuna vionjo vyake, na yule bwana ndio hasa sisi mashabiki wa Yanga alikuwa anatuumiza sana, kwa sababu akikaa kwenye kamati yake, sitasahau akiwa na Mzee Lage, yeye lazima wakitoa maneno yao wanayasimamia, na hakuwa mgumu kwenye hela. Kwa mimi binafsi ninamtambua Hanspope kwa sababu ni mtu wa Iringa. Natambua kwenye maamuzi yake kwamba alikuwa ni mtu sahihi, akisema anafanya, anafanya, na kwa ajili ya kuifurahisha klabu yake ya Simba na ye mwenyewe.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema afadhali hata alivyokufa. Lakini nyinyi kuna baadhi pia washabiki wengine wanasema ni sawa japo alifanya mazuri na pia kwa mabaya, lakini kwa hili hapa yapo mengi ambayo aliyafanya Hanspope. Wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga unafahamu yapi ambayo Hanspope aliyafanya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ambayo unaweza kuisupport timu ukiacha ushabiki?
Kwanza kabisa Hanspope ameshiriki kwa pakubwa sana kusapoti mchezaji wetu Morrison kuhamia klabu ya Simba. Yeye ni sehemu ya watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa, na hata kwenye kamati kama utakumbuka, yeye ndio aliyekuwa ameingia na mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga walihamaki kwamba huyu bwana anaingia, lakini ni sehemu ya watu ambao wamemhamisha mchezaji wetu kwenda kwenye klabu ya Simba. Lile peke yake watu wa Yanga liliwaumiza sana, lakini ndio hivyo, mpira ndivyo ulivyo.
Lakini nyinyi kama kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga hamkuangalia kwa hili ambayo amelifanya kwa kumtoa mchezaji wenu Bernard Morrison kuingia katika timu ya pinzani, lakini bado mnaungana nao na kusema yapo aliyafanya mengi zaidi, na kikubwa alichokifanya katika klabu ya soka ya Simba mpaka hapa ilipofikia, naye pia ana sehemu yake, ana mchango wake katika hii sehemu. Je, wewe hapo unazungumziaje labda tu kwa ufupi?
Ana mchango mkubwa sana kwa klabu ya Simba, ana mchango mkubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Kama kiongozi wa mpira kwa kweli ana nafasi yake na atakumbukwa kwa mazuri ambayo amefanya kwa mpira wa Tanzania.
Wewe kama klabu ya Yanga unafahamu yapi ambayo Hanspope Zakaria aliyafanya kunako kwa klabu ya Simba?
Ile misimamo kwa upande wa sisi Yanga kwanza ilikuwa inatuumiza, kwa sababu hata pale anapoamini kwamba hapa na waumiza upande wa pili, alisimamia misimamo yake, na wakati mwingine alikuwa na nguvu hata ya kuweza kuwakemea hata TFF.
Lakini leo hii ndugu yetu Hanspope Mwenyezi Mungu amemchukua, na mashabiki baadhi ya Yanga wanasapoti juu ya jambo hili, wanasema hakika kuna mazuri aliyafanya, lakini kikubwa sisi kama mashabiki wa soka inabidi tuendeni tukampumzishe ndugu yetu. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmelipokeleaje? Je, hili swala mmeleta ule utani wa Simba na Yanga, ama hili swala ule utani umekaa pembeni, lakini mnaendelea kuleta ule amani pamoja, amani, upendo pamoja na mshikamano juu ya kwenda kumpumzisha mwenzetu? Nyinyi kama mashabiki wa klabu ya Yanga mnamzungumziaje?
Huu ni msiba wa upande wa Simba, sisi kama Yanga ndio watani, unatuhusu zaidi. Mtani anamzika mtani wake. Kwa hiyo kwa upande wa msiba tuko pamoja, tuko pamoja. Huu ni msiba wa wapenda soka, ila kiutani tuko pale pale kwamba lazima watani huwa tunazikana, tuache tofauti nyingine, lakini linapotokea swala la msiba tunashikana. Huo ndio umoja ambao tumeachiwa hata na wazee wetu.
Wanakuangalia kupitia HBTV, unawaambiaje Kuhusu hii jambo ambalo limetokea kwa Hanspope, ule ushabiki, kwa sababu kuna baadhi wengine wanasema huyu alikuwa ni klabu ya Simba, wataenda kumzika wenyewe Simba kama Simba. Wewe unawashauri nini?
Kwanza tunarudi kiroho. Mimi ni Mkristo. Mwanadamu yeyote yule anapofikia hatua ya mwisho ya maisha yake, haijalishi alikuwa mwema, alikuwa mbaya, huwa tunaungana pamoja kwenda kumuhifadhi sehemu yake ya milele. Yeye katika maisha ya kawaida alikuwa anashirikiana na kila mtu, ndugu, majirani wote wanatambua mchango wake. La pili ambalo ni kubwa zaidi, hata kwa vilabu vyetu vya hapa mkoani ilikuwa ni sehemu ya, alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa kweli tumeondokewa na kiongozi mkubwa, tumeondokewa na mtu muhimu. Kwa kifupi, hatuna la kusema zaidi ya kwamba tumesikitika ama tumehemewa. Yaani kwa lugha ya kwetu tunasema inguluvi kaikata we, inguluvi kangi yitegwe, tukulumba.
Je, kuna yale maisha ambayo kwa upande wenu nyinyi kama Wanairinga, je, nyinyi mnadhani je, Hanspope alikuwa akiyaenzi ama alikuwa akiendeleza zile mila za huko nyumbani?
Hanspope ameendelea kuenzi mila na desturi za watu wa Iringa, sababu hajawahi kujitenga, iwe kwenye ngoma za asili, iwe kwenye ngoma, kwenye mziki, amekuwa pamoja nasi katika kila jambo ambalo Wanairinga wanafanya, mpaka kwenye kilimo alikuwa ni sehemu ya changamoto yetu, kutushauri na kutuambia ni namna gani tufanye ili mkoa wetu uendelee.
Nyinyi kama Wanairinga mna yapi ya kuwakumbuka juu ya Hanspope Zakaria?
Kwa kifupi naweza kusema tunakumbuka yale ambayo timu yetu ya Lipuli ikikwama, yeye alikuwa ni sehemu ya mtu ambaye alikuwa anasimama nayo kuhakikisha inakuamka na inasonga mbele. Hilo ni jambo kubwa sana kwa mkoa wetu.
Okay, kuna lile neno Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Kwa je, kwa upande wa lugha ile ya Iringa mnasemaje?
Nguluvi kaikata we, nguluvi yitegwe, twilumba hilo kunguluvi. Kwa kifupi, kwa kweli huyu bwana kwanza ni tajiri. Mwenyezi Mungu amembariki kuwa tajiri, na katika utajiri wake alikuwa akisaidia. Kwa mfano sisi ambao tumemzunguka tulikuwa tukiona jinsi anavyoisupport klabu ya Simba kila kitu, yani wakisema tu, hata kama usiku mzee wetu alikuwa anaamka na kusema Simba wamesemaje. Wanaposema wanamkwamo, alikuwa hasiti kutoa mchango wake kila wakati. Na katika maisha hayo pamoja na utajiri wake yote, hajawahi kuacha mila na desturi za kwetu. Pamoja na kwamba alikuwa tajiri, lakini bado alikuwa anajidhihirisha kwamba yeye ni Mhehe, asili yake ni Iringa. Na pamoja na kwamba mambo yake mengi alikuwa Dar es Salaam, lakini alikuwa kila akirudi Iringa lazima tujue kwamba Hanspope amerudi, mzee wetu amerudi, sababu alikuwa ni mtu wa kujichanganya kwenye vijiwe kwa vijana na wazee. Kwa kweli tumeondokewa na mtu muhimu mno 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 hapa Iringa. Ukimwangalia kwa rangi alivyo Hanspope, unaweza ukasema huyu sio Mhehe wa Iringa kwa sababu ya rangi alionayo, ila hawa ni wale Wagiriki wa mwanzo walioingia Iringa kwa ajili ya kilimo cha tumbaku, na walilowea hapa, baba yake alilowea hapa, akaolea hapa, ndio maana na wao ni wazawa wa Iringa moja kwa moja. Wameingia kwenye biashara za kilimo, baadaye kwenye biashara ambazo wao wanajua. Ameendelea na tunamtambua kama ni Mhehe na watu wote wanamtambua kama ni Mhehe. Akipita sehemu huwezi tambua kama Mhehe. Hanspope ni Mhehe, rangi yako isikutishe kwamba labda yule sio Mhehe, ni Mhehe mwenzetu, anajua Kihehe, anatiririka mwanzo mwisho.
Nikiripoti kutokea jiji hili la Ubungo, ni mimi mtangazaji wako Derek David Kahimba. Endelea kutazama HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.